Wiki ile la kwanza la mwezi wa saba, Mungu tunaliinua jina lako e Bwana ndani ya huu mwezi wa saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba mwema, Baba mwenye nguvu, Baba utupendaye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Bwana kwa ajili ya mwezi huu wa saba ambao Mungu umetupa e Bwana watoto wako tuwe hai e Bwana kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninasogea mbele zako e Bwana, ninakushukuru kwa neema hii kubwa Bwana uliotupatia Jehova kuweza kuufikia huu mwezi wa saba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tunakutukuza kwa jina la Yesu, kwa kuwa Mungu umetupa neema, umetupa kibali, umetupa uweza Bwana. Wewe Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na sisi Mungu tutaishi sawasawa na mapenzi yako e Bwana, na tunaomba e Mungu utuongoze e Bwana. Tunakabidhi njia zetu e Bwana katika huu mwezi wa saba mbele zako, tunakabidhi ofisi zetu, tunakabidhi nyumba zetu, tunakabidhi kazi zetu mbele zako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, kila mpango wa shetani ulioinuliwa e Bwana ili kutukwamisha watoto wako ndani ya huu mwezi wa saba, katika jina la Yesu tunaenda kinyume na kila mpango wa shetani, tunaenda kinyume na kila mpango wa adui uliopangwa kutukwamisha mwezi huu wa saba, mpango wa shetani ulioandaliwa kuturudisha nyuma ndani ya huu mwezi wa saba. E Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaliita hilo jina lako e Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, maadui wote waliojipanga, walioinuliwa ili kutukwamisha watoto wako mwezi huu wa saba, waliojipanga kutukwamisha kwenye kazi zetu, kwenye huduma, waliopanga kulikwamisha taifa, waliopanga kulikwamisha kanisa, waliopanga kutuaibisha watoto wako ndani ya huu mwezi wa saba, katika jina la Yesu tunaenda kinyume na hao maadui, tunaenda kinyume na hiyo mipango ya kuzimu, tunaenda kinyume na hiyo mipango ya kishetani, tunaenda kinyume na hiyo mipango ya kishirikina, tunaenda kinyume na hiyo mipango ya wachawi, mipango ya nguvu za giza, mipango ya ufalme wa giza. E Bwana, tunaenda kinyume, tunaenda kinyume nao, tunaenda kinyume nao, tunaenda kinyume nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa e Bwana wameinua miungu yao, ikiwa e Jehova wameinua miungu yao ili iwape utukufu, ili iwasaidie, e Bwana, siku hii ya leo, siku hii ya leo tunaita e Bwana hilo jina lako, tunaliita hilo jina lako e Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu. Tunakuinua wewe Bwana, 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 tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu ndani ya huu mwezi wa saba, tunakuinua Mfalme, tunakuinua Mfalme, tunakuinua Mfalme katika mwezi huu Julai, tunakuinua Adonai, tunakuinua Adonai mahali popote walipoinua miungu naye wakaiabudu. E Bwana, ninakuinua wewe Bwana wa mabwana, ninakuinua wewe Mungu wa miungu, ninakuinua wewe mfalme wa wafalme. E Bwana, ukiinuliwa wewe, miungu yote inaanguka chini, miungu yote inaanguka chini. Ninakuinua Bwana juu ya kanisa lako, ninakuinua Bwana juu ya Iringa, ninakuinua Bwana juu ya Tanzania, ninakuinua Bwana juu ya mahali alipo mtazamaji huyo anayetufuatilia, mahali alipo e Bwana, ninaliinua jina lako, ikiwa ni ndani ya Tanzania, ikiwa ni nje ya Tanzania, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako e Mfalme, e Mfalme, e Mfalme wa wafalme, ndiwe Bwana wa majeshi. Ninaliinua hilo jina lako, ninaliinua hilo jina lako. Miungu haina nafasi tena, miungu haina nafasi tena, kwa jina la Yesu, kwa Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, miungu yote tunaiangusha chini kwa jina la Yesu. Miungu yote tunaiangusha chini kwa jina la Yesu. Haina nafasi tena juu yetu, haina nafasi juu ya uzao wetu, haina nafasi juu ya watoto wetu, haina nafasi juu ya kazi zetu, haina nafasi juu ya huduma zetu, haina nafasi juu ya nyumba zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu ya ukoo, hiyo miungu ya ukoo iliyoinuliwa na kuabudiwa ndani ya koo zetu, ndani ya familia zetu, kwa jina la Yesu tunaiangusha hiyo miungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana, tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana. Uongezeke wewe Bwana ndani ya nyumba zetu, uongezeke wewe Bwana ndani ya familia zetu, uongezeke wewe Bwana ndani ya ofisi zetu, uongezeke Bwana ndani ya kazi zetu, uongezeke Bwana mioyoni mwetu. E Bwana, mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya kishirikina, mipango yote ya ulimwengu wa giza tunaiangusha chini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haina mamlaka tena juu yetu, haina mamlaka tena juu ya familia zetu, haina mamlaka tena juu ya ofisi zetu, haina mamlaka tena juu ya watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipango ya magonjwa iliyoandaliwa na ufalme wa giza ili itukute, magonjwa yaliyotengenezwa ili yatupige, yapige watoto wetu, yapige familia zetu, yapige afya zetu, tunakataa hizo roho za magonjwa kwa jina la Yesu. Tunakataa hizo roho za magonjwa kwa damu ya Yesu. Tunakataa roho za magonjwa, roho za ajali, roho zozote chafu, mipango yote ya shetani ndani ya mwezi huu wa saba tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa damu ya Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu. Haitafanikiwa ndani yetu, haitafanikiwa juu ya Tanzania, haitafanikiwa juu ya Iringa, haitafanikiwa juu ya nyumba zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipango yoyote ya kuzimu, mipango yoyote ya shetani iliyotengenezwa ili kutukwamisha, ili kutuyumbisha, kwa damu ya Yesu tunaenda kinyume nayo, tunaenda kinyume nayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, jinsi wewe uishivyo ndivyo Mungu tunakuinua, tunakuinua e Bwana, ndani ya huu mwezi wa saba tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako juu ya kazi zetu, tunaliinua jina lako kwenye ofisi zetu, tunaliinua jina lako kwenye familia zetu, tunaliinua jina lako kwenye mkoa wetu, tunaliinua jina lako kwenye nchi yetu, tunaliinua jina lako mahali popote ambapo Mungu watoto wako wanatufuatilia saa hii, ibada hii ya maombi na maombezi ya mwisho wa wiki, e Bwana, ikiwa ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, e Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaliinua hilo jina lako, ninaliinua jina lako nje ya Afrika, ninaliinua jina lako ndani ya Afrika, ninaliinua jina lako ndani ya Afrika, ninaliinua jina lako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ulimwenguni kote ninaliinua jina lako Yesu, ninaliinua jina lako Yesu. E Yesu, e Yesu, e Yesu, umesema tukikuinua wewe, tukikuinua wewe Bwana, utawavuta wote waje kwako. Ndivyo Mungu, ninaliinua jina lako kila mahali e Bwana ambako wanatufuatilia saa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaliinua jina lako e Bwana, na miungu yote, na miungu yote tunaiangusha chini kwa jina la Yesu. Haina mamlaka tena juu yetu, haina mamlaka tena juu yetu. Ile mipango ya kuzimu, ile mipango ya mpinga Kristo iliyoandaliwa ili kutupinga, kwa damu ya Yesu tunafunga kwenye ulimwengu wa roho. Haitafanya kazi kwetu, haitafanya kazi kwetu, haitafanikiwa kwenye familia zetu, haitafanikiwa kwenye kazi zetu, haitafanikiwa mahali ambapo tutakuwepo watoto wako Bwana. E Mungu, kwa kuwa tupo na wewe, tunaringa, tunalinga, tutakuwa salama, kwa sababu Baba, damu yako ipo upande wetu, uwepo wako upo upande wetu, nguvu zako zipo upande wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi e Bwana ninafunga roho zote za kishetani.
Roho zote za kichawi, roho zote za kishirikina, mipango yote ya ulimwengu wa giza juu ya mtu huyu anayetufuatilia saa hii. E Bwana, ikiwa ametengenezewa magonjwa ndani ya huu mwezi, ikiwa ametengenezewa ajali, mikosi, balaa, laana, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Hata kufa bali ataishi, hata kufa bali ataishi, na si tu kuishi, ataishi na kuyasimulia matendo yako makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, kwa damu ya Yesu ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu juu, e Bwana, ya kila mmoja mmoja anayetufuatilia saa hii, e Bwana, mahali alipo, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako e Bwana, kwenye ofisi yake ninaliinua jina lako Mfalme, kwenye nyumba yake ninaliinua jina lako Adonai, kwenye familia yake ninaliinua jina lako, kila mahali ambapo atakuwepo e Bwana, ninaliinua hilo jina lako, ili Bwana likawe msaada, likawe ngao e Bwana, kwa neno lako ukamlinde, ukamuongoze katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya ya kupendezayo wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na huu mwezi e Bwana Mungu, ninaomba ukasimame pamoja na yeye Bwana, ukasimame pamoja na yeye Bwana. Balaa zote, mikosi yote tunaifunga kwa jina la Yesu. E Mungu, ninaomba mwezi huu wa saba ukawe mwezi wa baraka kwenye ofisi yake, kwenye kazi yake, kwenye mashamba yake, kwenye ofisi yake. E Bwana, akaone faida kwenye biashara zake, akaone faida kwenye biashara zake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu, ikiwa mipango ya giza iliinuliwa ili kumkwamisha, kwa damu ya Yesu tunaifunga hiyo mipango ya giza, tunafunga hiyo mipango ya giza. Haitafanikiwa juu yake, haitafanikiwa juu ya watoto wake, haitafanikiwa juu ya familia yake, juu ya mwenzi wake, juu ya watoto wake, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunakuinua wewe peke yako uliye mkuu na mwenye nguvu na mwenye uweza na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe peke yako Bwana, tunaliinua jina lako na kulitukuza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mfalme, e Mfalme, tunakuinua wewe peke yako Bwana, kila mahali, kila mahali, mijini na vijijini, tunakuinua wewe Mfalme kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, tunakutukuza, tunasema asante kwa kuwa Bwana upo upande wetu daima. Na sisi Mungu tunaomba utujalie neema ya kuwa upande wako e Bwana, ili Mungu tulindwe na nguvu zako, tudumu katika uwepo wako, tudumu katika neema yako, tusiondoke uweponi mwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajiachilia Mungu mikononi mwako ndani ya huu mwezi wa saba. E Mungu, tunajikimbilia kwako, tunakimbilia kwako Bwana, ili tusiaibike sisi na familia zetu, sisi na nyumba zetu, sisi na kazi zetu na jamii inayotuzunguka. Tunakukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Mungu, hata wakati huu ambapo Baba tunaenda kutafakari ujumbe wa neno lako, ninaomba Jehova, nguvu zako zikawe juu yangu tena, nguvu zako Bwana zikawe juu ya watu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, nguvu zako Bwana ziwe juu ya watu waliopo mahali hapa Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ufungue fahamu zetu, ili Mungu tukapate kuelewa lile neno ambalo Mungu umelikusudia juu yetu e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami Baba ninaomba ukanitumie tu sawasawa na mapenzi yako, wewe uongezeke e Bwana, na mimi nipungue, kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru.